Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kama ilivyokuwa kawaida yangu kila siku kukuletea historia za kusikitisha na za kushangaza, na leo nimekuletea hii ambayo itakuacha mdomo wazi. Kiukweli hautaweza kuamini hata kidogo kwa kile kilichotokea kwa wawili hawa. Lakini yote haya yalisababishwa na wazazi wao. Na kusihi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho tuweze kujua wazazi wao walifanya kosa gani mpaka kupelekea ndugu hawa kuwa pamoja katika mahusiano.
We can't leave each other. It's not our fault, baby. Understand that.
We are siblings.
Brian alimuoa dada yake Brianna, na si hivyo tu, wanatarajia kupata mtoto.
We love each other so much and I'm not going to leave her for anything.
Najua wengi wetu itakuwa ni ngumu kuelewa ilikuwaje, lakini wawili hawa wanaishi chumba kimoja, wanashirikiana kwa kila kitu, na pia wanatembea mitaani huku wakiwa wameshikana mikono bila aibu yoyote.
Simuhesabingi kama brother yangu. I just say he's my husband.
Huenda hata we mpenzi mtazamaji ukawahukumu, lakini hali yao imetokana na makosa ya kawaida tu ambayo yanafanywa na wazazi wengi wa miaka hii. Unadhani hili haliwezi kutokea? Ngoja nikuambie kitu, ni jambo linaloweza kutokea na linaweza likampata mtu yoyote yule, na mpaka kuja kushtuka uko ndani ya penzi zito na ndugu yako. Ni kipi wazazi wao walifanya hadi kusababisha jambo hili kuweza kutokea? Wanawezaje kuishi katika jamii ambayo haikubaliani mahusiano yao? Hadithi yao ilitrendi sana mitandaoni mpaka ikafika mbali sana, na mimi baada ya kuiona nilikuwa na hamu ya kutaka kujua ukweli, hivyo ikanibidi kusafiri mpaka Kenya ili kuweza kujionea kwa macho yangu. Wawili hawa wamejikuta katika hali ambayo ni vigumu kuikwepa kwa sababu wamekuja kushtuka wakiwa ndani ya penzi zito, na hii ndiyo hadithi yao.
My name is Brian Kyle.
Jina langu ni Brian Kaili. Nilizaliwa na kukulia katika sehemu moja inayoitwa Kiambu, hapa hapa Kenya. Wakati wa ukuaji wangu, baba yangu alituacha na kwenda mbali ambapo hata hatukujua alipokuwa ameelekea. Nililelewa na mama yangu peke yake. Mama yangu alinilea vizuri sana. Alinilipia ada yangu yote ya shule, kila kitu alikuwa akiweka sawa. Alinisomesha hadi shule ya sekondari na hatimaye nikaingia chuo kikuu.
Up to university.
Brian ambaye sasa ana umri wa miaka 21 alilelewa na mama yake tangu akiwa mdogo. Mama yake alijitahidi sana kumlea kwani baba yake aliwaacha alipokuwa mdogo. Kipindi alipokuwa anakuwa, Brian alikuwa akikutana na watu mbalimbali. Ni jambo la kawaida kwa watoto kukutana na watu wapya kutoka sehemu mbalimbali. Huwezi amini, wakati huo huo msichana mdogo ambaye Brian hakuwa amewahi kumuona wala kumsikia alikuwa karibu kuingia katika maisha yake.
So hi guys, my name is Brianna. I'm 19 years of age.
Jina langu ni Brianna, nina umri wa miaka 19. Nililelewa na mama yangu kwa sababu sikuwa nikikutana na baba yangu mara kwa mara. Mama yangu alinilea vizuri sana. Nilianza shule ya msingi, nikaingia sekondari na baadaye nikaenda chuo kikuu ambako nilikuwa nikikaa huko huko chuoni. Walikutana kwa mara ya kwanza katika chuo hiki, lakini hakuna kati yao aliyemjua mwenzake au hata kukutana naye kabla. Walianza urafiki wa kawaida na hatimaye mwisho wa siku wakapendana bila kutambua kwamba walikuwa ni ndugu wa damu.
So we met at a party in school, just a random.
Niliweza kukutana naye wakati wa event moja hivi shuleni. Ilikuwa ni siku moja hivi ambayo shule ilikuwa imeandaa sherehe, ndipo nikakutana naye. Nilikutana naye kupitia rafiki yangu mmoja, alikuwa akisema kwamba kuna mtu ambaye nilikuwa nikifanana naye hata baadhi ya mambo. Na huyo rafiki yangu alitufanikisha kuweza kukutana siku hiyo. Alikuwa mchangamfu sana na pia alikuwa amependeza sana, na hapo ndipo tulianza kuzungumza. Baada ya kuanza kuwa na mazoea, kuna wakati tukawa tunatoka pamoja kwenda sehemu kuenjoy. Tukaanza kufahamiana zaidi. Baada ya miezi michache tukawa wapenzi, kisha tukapata mtoto mmoja na ndipo tukaanza kuishi pamoja.
So moved in together.
So we met through a friend, and this friend alisema like kuna another.
Nilikutana naye kupitia rafiki yangu ambaye alikuwa akisema kwamba kuna kijana mmoja mwenye tabia zinazofanana na zangu. Na baada ya kuniambia hivyo, nikawa na hamu sana ya kutaka kukutana naye. Katika events mbalimbali za shuleni, nilimuomba rafiki yangu aweze kunikutanisha na mwanaume huyo. Na alipoweza kumleta tukakutana, kiukweli damu zetu ziliivana sana. Tulijikuta kila mtu akimuelewa mwenzake. Na ikafikia kipindi nikaanza kufurahia kampani yake na kukaa naye pia. Hapo mwanzo hatukujua kama sisi ni ndugu wa damu, kiasi kwamba ilifikia hatua hisia zangu ikawa ni ngumu kuzizuia.
Walikutana wakiwa wanafunzi na wakapendana, jambo ambalo ni la kawaida kwa binadamu mwenye uhai. Lakini kadri muda ulivyopita, mapenzi yao yalizidi kukua na wakaanza kutumia muda mwingi kukaa pamoja, wakishirikiana kila kitu kama wapendanao wanavyofanya. Lakini siku moja jambo lisilotarajiwa lilitokea.
One day we were on the bed just relaxing after a long day at school.
Siku moja tulipokuwa kitandani wakati tumepumzika baada ya kutoka masomoni, ndipo akaanza kunionyesha picha ya baba yake kwenye simu.
Showed me a picture of her dad, and I was shocked because the same father showing so
Nilishtuka sana kwa sababu huyo huyo baba ambaye alikuwa amenionyesha ndiye ambaye alikuwa ni baba yangu pia. Nilihisi hofu kubwa kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafanya mambo mengi bila hata kujua.
I was
Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba pia tulikuwa tumeshapata mtoto. Nilikuwa na wasiwasi sana juu ya watu watakavyotufikiria.
what people
Nikawaza, ndugu zangu watatufikiriaje sisi? Na hasa nilikuwa nikiwaza mama yangu atalichukulia vipi swala hili.
Siku moja tu like nikiwa na scroll simu yangu, nikakaa akaona picha ya babangu. Kumbe babangu pia ni babake.
Nilipokuwa nikiangalia picha kwenye simu yangu, nikaona picha ya baba yangu na kumuonyesha mwenzangu. Baada ya kumuonyesha, alionekana kuwa na hofu, kisha akaniambia kuwa mtu aliyekuwa kwenye picha hiyo ni baba yake pia. Hii ilimaanisha kwamba tunashare baba mmoja na mama tofauti. Ilikuwa ni jambo la kushangaza na la kuumiza moyo, na sikujua cha kufanya. Nilimpenda sana kiasi kwamba hisia zangu ingekuwa ni ngumu sana kubadilika, hasa kwa sababu tayari alikuwa mume wangu na nilikuwa mjamzito tayari.
My mom was there for me all my life.
Kiukweli namshukuru sana mama yangu kwa sababu alikuwa nami katika siku zote za maisha yangu.
Very understanding,
Kwa hivyo alinielewa sana baada ya kumwelezea kila kitu.
and she even
Alikubali kutuunga mkono na hata alizungumza na sisi wote kwa pamoja wakati tukiwa katika hali ya msongo wa mawazo.
talked
Alikuja na kuzungumza nami, akanifanya nipunguze mawazo. Mpenzi wangu pia alikuwa hapo na alikuwa akinitia moyo na kuniambia kwamba kama tunapendana kweli, kwa nini tusiendelee na uhusiano wetu?
convinced me that if we loved each other, why not continue with this relationship?
Laiti mama yake angejaribu kurudi kwa baba yake na wakaishi pamoja kama zamani, basi huenda haya yasingetokea. Lakini kutokana na hilo alikufanyika, ilipelekea haya yote kutokea. Kwa hapo alipofikia ni ngumu sana kuwalaumu, kwa sababu hawakuwa wakijua na wamekuja kujua baadaye sana. Na hili ni kosa kubwa ambalo wazazi wengi wamekuwa wakilifanya kwa miaka hii, kutokutambulishana kwa ndugu.
My mom aliniachilia. Mama hadi hataki kubother kunifanyia anything.
Mama yangu aliposikia habari hii, aliacha kunisaidia chochote. Alikuwa akinipatia chakula, lakini sasa amekuwa hanijali kama zamani. Aidha niende nikalale nyumbani sawa, hata nisipoenda pia sawa, yani haulizi chochote kile. Watu wanadhani tumefanya jambo baya kwa makusudi, lakini kiukweli ni kwamba sisi hatujapenda tufikie hapa. Baba yangu pia hana time na hili, yani wazazi wetu wote hawashtushwi wala kuonyesha jitihada zozote juu ya hili.
Brianna told me,
Ona sasa kwa sasa nilivyokuwa ninazidi kuwa na hofu, maana mambo yameshaharibika, hasa kipindi hiki ambacho nakaribia kuwa mzazi. Naogopa sana kwa sababu sijui cha kufanya. Kuwa mzazi wakati ukiwa bado na umri mdogo sio jambo rahisi hata kidogo.
my child
Najua kwa sasa tunaweza kuishi kwa mlo mmoja tu au miwili kwa siku, lakini itakuwaje sasa tunapokuwa watatu katika maisha yetu?
take care of
Mama yangu hana pesa za kutosha kuweza kututunza sisi wote watatu, hata sisi wawili tu kutulisha mimi na Brianna.
now that I
Kiukweli inamletea changamoto sana mzazi wangu, lakini najua kutakuwa na njia ya kutokea. Lazima kuwe na njia.
Being a young parent is not something easy, and I know that right now we survive only on one meal or two meals per day. And how about us now being three of us in our lives? My mom doesn't have enough money to take care of the three of us, of the two of us, me and Brianna. So how will she be able to take care of us and our child? It's going to be really hard, but I know there's going to be a way out.
Hadithi ya vijana hawa Brian na Brianna ni ya kusikitisha sana. Badala familia zao kuwasaidia na kuwapa mwongozo juu ya makosa yao walioyafanya, lakini familia zao ndo watu wa kwanza walioanza kuwakimbia na kuwaachia mzigo wao. Ukiangalia kwa umakini, hata majina yao ya mwisho yanafanana, ikimaanisha kwamba wanashia baba mmoja. Sasa baada ya kutelekezwa na familia zao, maisha yao yamekuwa magumu sana. Wanahangaika kupata chakula cha kutosha, kulipa kodi ni mzigo usioisha.
Na zaidi ya yote, Brian anakabiliwa na matatizo makubwa ya kiafya. Licha ya umri wao mdogo, wanajiandaa kwa maisha yajayo, ikiwa ni pamoja na kuzaliwa kwa mtoto wao. Wanakabiliana na changamoto hizi bila msaada wa familia zao zote mbili, jambo linalofanya hali yao kuwa ngumu zaidi.
All the relatives that were paying some little fees to my university, they all stopped.
Ndugu wote waliokuwa wakinisaidia kunilipia ada yangu ya chuoni, kiukweli walisimama na kuniacha kabisa kwa sababu ninachumbiana na dada yangu mwenyewe.
They even outside, people judge us
Hata tunapotoka nje kwenda kutembea, watu wamekuwa wakitunyoshea vidole sana kutokana na kile kilichotokea, lakini hawaelewi mioyo yetu inajisikiaje.
they don't appreciate this they
Kama wangekuwa katika hali yetu, wangeelewa ni kwa nini nampenda na siwezi kumwacha peke yake.
So I'm and
Mimi ni mgonjwa wa kifafa na dada yangu amekuwa nami katika safari hii kwa sababu kila ninapopata tatizo, yeye huwa karibu nami.
every time I have an episode, I break my arms.
Kuna wakati huwa ninapoteza fahamu na ninapoanguka ninaumiaga mikono.
She's the one to take me to the hospital at night, at 3 a.m., 4 a.m.
Yeye ndiye anayenipeleka hospitalini usiku, iwe ni saa 6, saa 10 alfajiri, yaani muda wowote.
She always
Anafanya hivyo bila kujali.
We love each other so much, and to leave her for anything.
Kiukweli tunapendana sana na siwezi kumwacha kwa lolote.
At least tuweze hadi kulea mtoi wetu mwenye anakuja.
Kila mtu alituacha, lakini tuliamua kubaki na mtoto wetu kwa sababu hatukutaka kutoa mimba. Hili si kosa letu, ni kosa la wazazi wetu. Pia siwezi kumwacha kwa sababu afya yake ni mbaya sana na najua hawezi kupata mtu mwingine wa kumtunza. Nipo hapa kumsaidia muda wote. Baada ya kukataliwa na familia zao na jamii, waliamua kubaki pamoja na kuendelea kupendana kama kawaida. Sasa wanaishi pamoja na wanaonyesha mapenzi yao hadharani bila hata ya aibu. Wanatembea mtaani pamoja huku wakiwa wameshikana mikono na kusaidiana kwa kile kidogo walichonacho. Hata hivyo, bado wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwa yeyote anayeweza kuelewa matatizo yao. Wanaamini kuwa bado kuna watu ambao watasikiliza hadithi yao badala ya kuwahukumu.
Calling for everyone who wants to support us, because I'm still in the university, Brianna is still in the university, and our
Anamwomba kila mtu ambaye anatutazama kwa sasa aweze kutusaidia kwa sababu bado nipo chuoni.
my mom is the only one trying to support us.
Brianna pia na yeye yupo chuoni na deni letu bado ni kubwa sana chuoni, hasa kwa upande wangu, kwa sababu mama yangu ndiye pekee aliyekuwa akijitahidi siku zote kutusaidia kulipa ada ya shule, malipo ya bima ya afya, malipo ya hospitali yangu, kwa sababu mimi ni mgonjwa wa kifafa na ninahitaji kwenda hospitalini kila mwezi kwa ajili ya uchunguzi.
She cannot pay pay
Kiukweli hali ni ngumu kwa sababu hana pesa, na ndio maana ninamshukuru sana mama yangu, anazidi kupambana sana kwa ajili yangu. Kwa sababu kama mwanaume nahitaji kuanza kufikiria jinsi nitakavyoweza kuisaidia familia yangu, lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu bado niko chuoni na pia nina madeni ambayo yananisubiri. Deni la ada ya shule ambalo linaweza likasababisha nisiweze hata kuhitimu masomo yangu linaniumiza kichwa sana. Hivyo naomba msaada kutoka kwako unaiangalia video hii ili niweze kuwa sawa. Tusaidieni kwa njia yoyote mnayoweza.
To assist us in any way you can.
On the other hand, hatuna pesa ya kulipia my husband school fees.
Sasa tunaishi na madeni mengi sana. Sisi ni wanafunzi na hatuwezi kufanya kazi kwa sababu ya masomo yetu. Mume wangu pia anahitaji pesa nyingi kwa ajili ya matibabu na kutatua matatizo mengine. Hatujalipa kodi ya miezi miwili na tunadaiwa pesa mahali tunaponunua chakula. Kila mtu ametutenga na hatukuchagua hali hii. Watu wengi wangependa mtoto wetu asizaliwe, lakini tunaamini kwamba endapo tutaachana basi tutakuwa tumefanya makosa makubwa sana. Hili ni tatizo kubwa na hawa vijana hawakuchagua maisha haya, na tuliweza kupeleka swala hili kwa watu wa Afrimax ili waweze kuwatazama kwa jicho la pili, wawasaidie, na tunaamini Mungu atanyosha mkono juu ya kile tulichokifanya. Hadithi hii inatufundisha somo kubwa sana, hasa kwa wazazi. Kila kosa tunalofanya linaweza kuwaathiri watoto wetu kwa njia tusizotarajia. Tunapaswa kuthamini na kuridhika na familia moja. Kwa watoto, ingawa ni vigumu sana, lakini ni vyema kuwa makini na kumfahamu mpenzi wako vizuri kabla ya kuingia kwenye mapenzi kwa kina. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kama wewe ungekuwa ndo mmojawapo wa hawa wawili ambao ni ndugu waliozama kwenye mapenzi, wewe ungechukua uamuzi gani? Na kama wewe ungekuwa ni mzazi, ungechukua uamuzi gani? Tuwekee komenti yako. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.